Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na kipekee tuhamasishe vijana sana, lakini kipekee tuwape nafasi za uongozi. Rais namuona karibia asilimia 60-70 ya uteuzi wake ni vijana. Sasa sisi tukiwa tuna wadharau, anaenda upande wa pili, hawana kura za maoni, hawana gozigozi, wana mwenyekiti mmoja tu, hawana vikao, anaambiwa wewe ndio mgombea wa kata, na kwa kuwa yupo vijana wamekubali, ana ushawishi, anawapiga. Asubuhi tu anawapiga. Nyinyi mmemdharau. Na kwa nini mnadharau vijana? Wakati mwingine ni wewe bwana, tusubiri tu nani utushauri. Tunataka tukimbie. Na vijana wale wenye sifa, sio kila kijana tu. Na hapo wengine wazee wengine pia wakawa vijana sababu ya matendo. Wasichana na wavulana tunawahitaji sana, ndio kundi kubwa la wapiga kura.
Swala la vijana halina excuse. Mimi nitakuwa mtu wa mwisho sana kumkata kijana kule juu, kama kagombania ubunge, kagombania udiwani, sana wa mwisho kabisa. Hakuna hiyo, kwa sababu shida hiyo tunaifanya wenzetu wanampokea dakika moja na anakuwa mgombea. Nyinyi mnabaki na malongolongo yenu hayo ya nani, kurogana rogana na nini, lakini hao mkimtema kidogo akienda kule hakuna kura za maoni, hakuna nini, watu wanapambana na nyinyi, mnapigwa asubuhi. Ndio maana tunawasihi sana vijana, vijana mwape nafasi. Hapo tunasema vijana wenye maadili, wenye elimu yao, wenye uwezo wao. Hatusemi tu tuokote kote bila vizari tu, hakuna na maana hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri tumesikia na wakubwa hao wamesikia, lakini niseme kwenye hili swala la kuwapa ajira, mimi nipe ni kijana, na vijana wanatakiwa wawe na nani sana, wawe na maarifa mengi. Kupitia sera zetu na ilani, swala la ajira limezungumzwa sana, na tumesema maeneo gani ambayo yanaweza kaajiri watu wengi. Tumesema ishi wakati mwingine kuchagua kazi, lakini eneo kubwa ambalo linaweza kaajiri watu wengi ni kilimo. Sasa kilimo sio mpaka ushike jembe. Kuna swala la usafiri, kuna swala la kuhifadhi, kuna swala la marketing peke yake, kuna swala unaweza kuanzisha online kwanza kuuza kama ni bidhaa fulani. Yaani unatakiwa ufikirie, kuna sekta nyingi kwenye kilimo. Lakini vijana wengi wanajua kwa kilimo mimi nikashike jembe. Kumbe ni industry kubwa, pia mambo mengi, vipengele vingi ambavyo wewe ukakaa ukafanya kazi ya kilimo vizuri. Kwa hiyo huko lazima tukachangamkie. Tuna maeneo mengi, ni swala la kujiorganize. Twende kwenye masuala ya uwezeshaji ambayo halmashauri zetu inatenga hela kwa ajili ya vijana. Weka mpango mzuri, wewe msomi. Kama hujasoma sekta ya kuandika write up, lakini nadhani watu wengi lazima upite pite kwenye kuandika nani miradi. Kama huna, tafuta mwenzio, weka kitu vizuri, nendeni mkakope halmashauri, tena haina taarifa. Wazi unapata kina mama wa kawaida tunapata elimu zao wakati mwingine za kawaida. Sasa hivi vijana mmejiorganize vizuri, mkawa na mpango mzuri, mmemshirikisha diwani na wenyeviti wenu. Kwa nini msipate? Tumepita kata moja ya Mkuranga, kikundi cha vijana wale walikuwa wametengeneza mambo ya samaki kufuga, 20 milioni walipewa, milioni 20 kikundi kimoja. Tatizo tunachagua ajira, tatizo ndio tunasema kufikiri. Mimi aingia kilimo, yuko mtu mmoja utakuta mtu ana masters ya biashara, masters, lakini kampuni hana. Kupitia hii sera za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Sasa ni swala la kuangalia fursa ya kuchangamkia. Biashara ya kulalamika, biashara nini kwa vijana, hakuna fursa tunazo, tatizo jinsi hatuzitumii. Baba sisi tumekuja na proposal yetu, tumedunda, kila sehemu tumekwenda wanatufukuza. Hizo ndio hoja ambazo tunataka tuzisikie kwa vijana sasa hivi. Sasa tukisema kwa nini hao wamerudishwa? Tungesimamisha kama sijui mkurugenzi kama ni nani, shida nini? Au ndio vikundi vya kwenu nyinyi mnavijua nyinyi na familia yenu mnavitengeneza, baadaye mnazunguka kuchukua hizo pesa. Ikiwa vijana hawapa fresh.
Wametoka mtaani, wametoka chuo, wana proposal yao hii hapa, andiko. Shida nini mkurugenzi? Mmetenga bei gani mwenyekiti mwaka huu kwa ajili ya makundi maalum?
Tuna milioni 400
Mnakusanya bei gani mapato yote?
pale milioni 4.
Bilioni? Kuna milioni 400 mwaka huu, bilioni 400. Sasa sisi kama tumeweka proposal yetu nzuri kufuata milioni 10, 20, kuna shida? Umeona kama sisi mwenye tatizo eh? Lakini kipekee hakuna riba. Unakopa 100 unarudisha 100. Huyu ndio Magufuli.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.